إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، Allah jalla wa ala amemteua Nabiyullahi Ibrahim ambaye ni khaliluhu, nabiyuhu wa khaliluhu, mtume wake na ni kipenzi chake, sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam. Amemchagua mtu huyu baina ya watu wengi, akamfanya kuwa ni imamu, ni kiongozi wa kuigwa, ndiyo kiongozi wa mitume, mpaka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa afuate mila yake. Na kwa uhakika ulivyo, Nabiullahi Ibrahim ni mtume bora baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ubora wa Nabiullahi Ibrahim umekuja kutokana na misimamo yake, mawakifu zake alizozionyesha kwa siri na dhahir katika kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala, na kubwa zaidi ni kusimama juu ya ikhlas na tauhid na kuipiga vita shirki na washirikina. Na yoyote atakayeacha mwenendo wa Nabiullahi Ibrahim, huyo atakuwa kashajifanya yeye mwenyewe kuwa ni mpumbavu na ameingiza nafsi yake kwenye upumbavu, na hawezi kutoka humo mpaka afuate mila ya Ibrahim. Kuna aya nyingi zinazofahamisha juu ya hili kwamba wale ambao wako nje ya mila ya Ibrahim wao wenyewe wameshakhitari upumbavu kuwa ndio manhaji yao na ndio mfumo wa maisha yao. Lakini aya iliyo wazi zaidi ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fi lakhirati lamina as-salihin. Waman yarghabu an millati Ibrahim, haichukii mila ya Ibrahim.
Illa man safiha nafsa, isipokuwa yule ambaye ameitia kwenye upumbavu nafsi yake. Hakuna yoyote anayeweza kuichukia mila ya Ibrahim isipokuwa ni yule ambaye ameamua kuitia katika upumbavu nafsi yake. Kwa nini? Walaqad istafainahu fi dunya, kwa sababu Ibrahim sisi tumemchagua yeye hapa ulimwenguni, hapa duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye huko akhira ni katika watu wema. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa yuko mbele katika kuipiga vita shirki billah, kwa sababu ashirku billah ni safa, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ni upumbavu, kwa kuwa vile vyenye kushirikishwa pamoja na Allah tabaraka wa taala katika ibada vikaabudiwa pamoja na Allah, vikaombwa pamoja na Allah, vikapewa sifa mbalimbali kama ujuzi wa ghaibu, kama vile alivyo Allah tabaraka wa taala. Kufanya hivi ni upumbavu, kwa sababu haiwezekani kuwalinganisha au kuvilinganisha vilivyoumbwa na muumba Allah jalla waala. Haingii akilini, si utimamu, ukamilifu wa akili kuvifananisha, kuvilinganisha vitu ambavyo havirudhuru wala havinufaishi, kuvilinganisha na kuviweka kwenye daraja ya anayedhuru na kunufaisha ambaye ni Allah jalla waala. Kufanya hivi ni upumbavu. Sasa haya yapo katika ulimwengu, na siku zote watu wenye sifa hii ya kufanya haya hawana amani katika maisha yao, wala hawana muongozo katika maisha yao. Nazungumza maneno haya pamoja na kwamba sisi tunakithirisha sana kuzisoma darasa na kusomesha darasa zinazohusiana na tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, umuhimu wake na fadhila zake na ukubwa wake na namna tauhidi inavyostahili kutangulizwa katika mambo, lakini jamii iliyotuzunguka iko mbali na muongozo huu, bali imesimama kupingana na muongozo huu. Matokeo yake kunatokea mambo katika jamii, huwezi kupata picha halisi kwa inakuwaje mwanadamu mwenye akili timamu anaweza kuyafanya mambo kama hayo, mambo ambayo yako kinyume kabisa, wachilia mbali na ule Uislamu, yako kinyume kabisa na ubinadamu. Lakini ukiyatazama kwa undani utakuta ni kukosekana kwa tauhidi, mila ya Ibrahim, na wale wenyewe kuyafanya wamehitari upumbavu kuwa ndio dini yao na maisha yao. Nasalullah alafia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, tangu hapo kale kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na matukio yanayofanywa na watu walio kinyume na mila ya Ibrahim, ambao tumewaita ni watu walioamua kufuata upumbavu kuwa ndio maisha yao, akili zao wakazitia kwenye upumbavu, wakaacha muongozo wa Allah tabaraka wa taala. Walikuweko watu wa aina hiyo na sampuli hiyo. Allah tabaraka wa taala amewazungumza kwa vizuri sana watu hawa katika Suratul An'am na sura nyinginezo. Sheitani na wakubwa wao hawa washirikina walikuwa wakiwachezea akili zao, na lau wangelikuwa wana maarifa na muongozo na ile huda kutoka kwa Allah, wakashika ile njia ya Allah tabaraka wa taala, wasingethubutu kuingia katika upumbavu wa kiasi hicho. Miongoni mwa aya hizo Allah tabaraka wa taala anaelezea kwamba wakadhalika zayyana likathirin min almushrikina qatla auladihim Shurakauhum liyurduhum waliyalbisu alayhim dinahum walau shaa Allahu ma faaluhu fadharuhum wama yaftarun. Waqalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u. Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika wamewapambia wale washirika wale ambao wanamshirikisha Allah, ambao wao wanawashirikisha pamoja na hao na Allah tabaraka wa taala, wamewapambia asema Allah walaqad zayyana likathirin min almushrikina, wamewapambia wengi katika wale washirikina wale, qatla auladihim, kuwaua watoto wao, shurakauhum, wale wakubwa wao wale washirika wao wale waliomshirikisha na Allah tabaraka wa taala, wamewapambia na kuwatengenezea mambo wakawa ni mazuri mpaka wakafikia kuwaua watoto wao. Faili amecheleweshwa. Walaqad zayyana likathirin min almushrikina qatla auladihim shurakauhum, wale washirika wao wamewapambia wengi katika washirikina kuwaua watoto wao, liyurduhum, ili wawaangamize, waliyalbisu alaihim dinahum, na ili wawatatize wawachanganye katika dini yao. Walau shaa Allahu ma faaluhu fadharuhum wama yaftarun, lau Allah angelitaka wasingeyafanya hayo, lakini wewe waache na yale ambao wameyazusha. Walifikia kusema hawa wanyama na haya mazao, waqalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha, wakasema hawa wanyama na haya mazao hivi ni mwiko, hawavili au hatuwalishi isipokuwa wale tunawataka. Pia wa an'amun hurrimat dhuhuruha, kuna wanyama ambao wameharamishwa kupandwa migongo yao, kusema huyu hastahiki kupandwa. Wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alayha iftiraan ala Allah au iftiraan alayhi, na kuna wanyama wengine wanapowachinja hawataji jina la Allah tabaraka wa taala kwa kumzulia Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe waache na huu uzushi wao ambao wamekuja nao, achana nao wewe. Pia wamefikia kusema waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka. Anasema Allah tabaraka wa taala, watu hawa walifikia kusema vile vilivyomo kwenye matumbo ya hawa wanyama hivi ni maalumu kwa ajili ya wanaume tu na ni haramu kwa wanawake wetu, lakini akiwa ni mfu basi wanashirikiana wanawake na wanaume. Aya zikaendelea mpaka ikafikia aya kusema, ndio napokusudia kusoma katika aya hiyo, Allah anasema qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilm, kwa hakika wamekula hasara wale ambao walifikia kiwango cha kuwaua watoto wao kwa upumbavu pasi na elimu. Waharamu ma razaqahum llahu iftiraan ala Allah, na wakafikia kuharamisha vitu ambavyo amewahalalishia wao Allah tabaraka wa taala, amewaruzuku wao Allah tabaraka wa taala kwa kumzulia Allah uongo. Hawa ni watu wamekula hasara kwa sababu ya upumbavu. Ilikuwaje? Ilikuwa inafikia wakati wanapokwenda kwenye matambiko yao na mizimu yao, tambiko linataka mtu, linataka damu ya mtu. Basi mtu hujitolea katika watoto wake, pengine anapokuwa ameruzukiwa watoto wengine akawaweka maalum kwa ajili ya nadhiri ya tambiko. Kwa hiyo kama watoto wake 8, 7, asema hawa watatu hawa ni kwa ajili ya mzimu fulani, hawa ni tambiko, hawa wanangu, hawa ni wanangu wa tambiko. Na tusipofanya hivi familia itaingia mtihani, tutapukutika sote. Sasa wanafanya vile pia, wakifanya wanaona fahari kwamba fulani mashaallah, yeye hutoa tu watoto wake wakipelekwa kama kafara la tambiko.
Na yeye mwenyewe husikia fahari kwamba haoni kigegezi kwamba amewaua wanawe, aona amefanya jambo kubwa kwa kuwaridhisha hao washirika wao ambao wanawaabudu waungu wao na masanamu yao. Fahari ya mji na nchi nzima kwamba akishatolewa mtu tayari nchi imesalimika. Kwa hiyo wengine wanawatoa watoto wao wakina wakawachinja katika mzimu ule. Hali ilikuwa namna hiyo. Sasa Allah anasema qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa haramu ma razaqahum Allah iftiraan ala Allah qad dhallu wama kanu muhtadin, kwa hakika wamekula hasara wale ambao wamewaua watoto wao kwa sababu ya upumbavu na wakaharamisha vile ambavyo amehalalisha Allah, amewaruzuku wao Allah tabaraka wa taala kwa kumzulia uongo Allah. Kwa hakika wamepotea na hawatakuwa ni wenye kuongoka, na hawakuongoka katika hilo, hawakusibu haki. Sasa sura kama hii unaweza ukaona kana kwamba hayo mambo ya jahilia huko, mambo ya zamani. Hapana, hata hii jamii iliyotuzunguka ambayo inaonekana sasa hivi kwenye maendeleo, maadamu jamii hii imeacha mila ya Ibrahim, bado upumbavu huu unaendelea katika ulimwengu huu tunaoishi, katika nchi hii au nchi hizi, nchi zetu, bado kuna watu wana imani ya kwamba humu tunapoishi kuna watu wana uwezo wa kuzuia mvua na kuleta mvua. Ukoo wao huo ni maalumu, una baraka za kuleta mvua na kuzuia mvua. Kama mvua itachelewa, basi mtatakiwa wanakijiji na watu wa mji au watu wa vijiji na miji mkusanye wanyama, kama ni ng'ombe, mbuzi, muwapelekee mabwana hao, wao wakatambike kwa wazee wao. Kama ni ng'ombe 50, 60, 100 watachukua, alafu watawaombea mvua, alafu mvua ndiyo itanyesha. Lakini taibu, ukisoma tauhid na mila ya Ibrahim, man alladhi yunazzilu lghaith min assamaa, ni nani anayeteremsha mvua kutoka mbinguni? Allah subhanahu wa ta'ala yunazzilu lghaitha min assamaa, Allah ndiye analeta mvua na hakuna anayeweza kuzuia. Na ikiwa Allah atataka kuzuia rehma zake hakuna wa kuileta, na akitaka kuileta rehma yake hakuna wa kuizuia. Haya ndiyo mafunzo ya muwahidin, wafuasi wa Nabiullahi Ibrahim. Sasa leo kule Maswa katika mkoa mpya wa Simiyu kuna watu wawili waliuawa, na vyombo vya habari vimeripoti kwa wingi, kwa sababu vyombo vya habari kazi yake ni kuripoti. Leo hakuna habari, hakuna uchambuzi na uhakiki wa habari, wao kazi yao kuripoti tu matukio. Ndio utakuta magazeti 20 yote yanaandika habari kwa mfumo mmoja tu. Kwa hiyo habari zikaripotiwa kwamba kuna watu wameuawa, watu wawili. Watu hao wameuawa kwa kesi. Kwa nini wamezuia mvua? Kwa nini wamezuia mvua? Mvua imechelewa kunyesha, alafu wao wakikaa kwenye mabaraza yao, kwenye migahawa, wanajisifu, watakoma safari hii, mvua hatuiachii ng'o, hatuiachii safari hii, wanajisifu katika mabaraza. Sasa sungusungu wa mji wakaamua, hawa wanatufanya sisi wapumbavu. Usiku wakaenda wakawagongea kwa majumba yao, amka tueleze kwa nini umezuia mvua. Wakawapiga mpaka wakawaua wale sungusungu wako polisi, watu 8. Piga kweli kweli, kwa nini mmezuia mvua? Huu si upumbavu? Kama si upumbavu ni nini? Sasa upumbavu wa kiasi hiki wafikiri uko kwa kiwango gani? Umezagaa karibu nchi nzima, miji yote, kwa sababu wamekosa mila ya Ibrahim. Ndivyo wanavyodanganywa na wakuu wao. Sasa wamewaua wenzao kwa upumbavu, kwa itikadi ya kwamba hao wenzao wanaweza kuzuia mvua, na wale wanasema sisi twaweza kuzuia mvua. Wamekataa kutuletea ng'ombe safari, tutaona mvua hainyeshi hapa Tanzania. Na mambo haya yametokea huko Maswa huko. Ukisogea tena Geita na mikoa mingine, kesi za sampuli kama hii ni za kutisha. Vikongwe, yani usibahatike ukafikia umri wa miaka 78, 75, 78, 80. Ukishafika umri huo na macho yako mekundu mekundu hivyo toka matongo, wewe mwanga, usiku na kuvamiwa na kuja kukuua. Kesi za kuuawa watu kwa dhulma na uadui ni nyingi mno katika nchi hii, kwa sababu ya upumbavu ya baadhi ya watu, kwa sababu ya ushirikina wao. Leo ungesoma tauhid Wakaijua mila ya Ibrahim, wasingethubutu kuyafanya haya. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa haramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dhallu wama kanu muhtadin. Allah anasema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Hakika yoyote au ni mtu yoyote atakayekwenda kinyume na mila ya Ibrahim, hakuna atakayekwenda kinyume na mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ameitia kwenye upumbavu nafsi yake. Hakuna mtu anayekhalifu mila hii isipokuwa utamkuta ni mpumbavu, hata kama ana cheo na madaraka ya kiasi gani. Sasa ukisogea huko Geita na mikoa mingine, sisemi Geita pekee, kuna sehemu nyingine, kesi za kuuawa walemavu wa ngozi, mazeruzeru, albino maarufu, ni nyingi mno, ni nyingi kwa kiwango cha kutisha. Si masala ya kuuawa tu na kukatwa viungo vyao wakiwa hai. Kesi hizi ni nyingi mno. Sasa jiulize, kwa sababu gani? Hakuna sababu yoyote isipokuwa ni waganga wa jadi wanaotibu kishirikina, ambao muadhamu wao, wengi wao kama si wote, kazi yao ni kutibu kiushirikina. Hawa washirikina, waganga wa kienyeji hawa ndio wanaosababisha kuuawa na kukatwa viungo maalbino. Mtu ataka pesa, amekwenda kwenye machimbo ya migodi, anafanya biashara, anafanya hivi na vile, mambo hayajakuwa, ataka ubunge. Hawa wanatafuta ubunge na wengineo, ataka ubunge, ataka madaraka. Akifika kwa mganga akamwambia niletee vidole vya albino. Sasa albino atapona? Niletee meno 30 ya albino, utakwenda kuyatoa wapi kama hutamuua? Niletee macho ya albino, atapona albino? Ni nini? Kwa sababu ya upumbavu wa kishirikina, hakuna kitu kingine. Sasa hivi ndio serikali imetanabba, hawa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo waganga wa kienyeji zaidi ya 55 wamekamatwa, wamewekwa ndani. Lakini kitu kibaya pia wasema tuwaangalie wasiokuwa na leseni, na hata walio na leseni kazi yao ndio hiyo hiyo. Kuna mganga mmoja mkuu wa waganga wa kienyeji kule kanda ya Ziwa, mikoa 6 ile, juzi ilikuwa akihojiwa, imekuwaje waganga wa kienyeji mnafanya hivi? Anasema si sisi, hawa wanaofanya hivi ni waganga matapeli. Sasa utamjuaje kwamba huyu mganga ni tapeli? Na nyote shughuli zenu ndio hizo hizo. Akababaika babaika pale, lakini katika nukta muhimu ambayo mimi nimeishika, asema hivi, nataka kukufahamisha ndugu mtangazaji, mganga yoyote ni mwehu. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji mpaka uwe mwehu. Mimi nikashangaa, mwehu vipi? Anasema ukiacha kazi hii lazima utavua nguo tu. Kakaangu mimi aliachiwa mkoba, akaacha mambo haya, akawa sasa hivi anaokota makopo. Sasa anasema ukitaka kuwa na kazi hii lazima uwe mwehu. Haya yamezungumzwa kwenye radio TBC, ilikuwa anahojiwa. Ukitaka kazi hii lazima uwe mwehu. Si ndio anasema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Sasa vipi mtu atakuwa anaaminiwa katika afya za watu, mtu chizi mwehu, na nyinyi mkizunguka mwenda huko huko? Utaona kama ni maneno ya vichekesho, maneno ya jazba, maneno ya kukebehi. La, mtu anakwenda kwa mtu dhalili, maskini kabisa, hana hata fikra, akili yake duni kabisa. Anatoka mtu mwenye heshima zake na matai yake, anakwenda pale, niangalilie bwana, mimi nina shida kadha wa kadha. Kwanza umetazama mazingira ya huyo mganga mwenyewe anavyoishi. Hizi lugha za kudanganyana kwamba mganga ajigangi ziache pembeni. Tazama mazingira yake kwanza, yeye mwenyewe aweza kukusaidia kweli huyu? Lakini ni ule upumbavu sasa wa akili ushawaingia watu. Kwa hiyo watu hawaoni kitu kingine. Atapigwa ramli pale, kweli bwana, taire bwana, kweli bwana, kalete ng'ombe, kalete mbuzi, chochote atakachoagizwa na mganga ataleta, na hawezi kuleta kingine. Akiambiwa kasubirie nazi ianguke, nazi kavu ianguke kwenye mti alafu idake kwa ungo, basi atakesha huko kwenye minazi mpaka hakikishe apata hivyo.
Sasa wale waganga wanakuwa wanawatega. Ukiwa umekosa, bwana, mimi nimekaa mwezi mzima na nasubiri nazi ianguke, nazi kavu niikote kwa ungo, nimeshindwa. Ah, umeshindwa, basi kaa hapa tutakutafutia sisi. Muongo, lakini ajua wazi ni uongo. Sasa hii nazi hii shilingi 50,000 weka hapa. Atakwenda kuitoa wapi mganga huyu? Mbona ujiulizi wewe? Lakini ule upumbavu wa kiakili, mtu kashazubwa akili yake, haelewi, hajui kabisa, yani hawezi kutanabahi. Wewe ukiwa umetoka huku muhimidi sana Allah tabaraka wa taala, lakini kuna watu katika ndugu zetu wanaishi humu mitaani hawawezi kuamini kwamba mtu anaweza kuishi bila upumbavu huu, hawawezi kuruzukiwa ila kwa upumbavu huu. Huwezi wewe kufanya mambo yako ukaendelea isipokuwa kwa upumbavu huu. Kwa hiyo watu wamechukua misukure wameweka hivi huku katika majumba ya watu na vilinge vyao, kuna mambo ya maajabu kabisa. Kwa hiyo wale waganga wengine walikamatwa 55 wakakutwa na ngozi za kenge, ngozi za mijusi, ngozi za simba, si vitu gani, viungo vya watu. Kuna meno yanasadikiwa kwamba ni meno ya albino, nywele zao. Kwa hiyo imepelekwa kwa mkemia ayapime, angalie, je, ni kweli ni meno ya albino? Mna nini na upumbavu huu? Kwa hiyo mila ya Ibrahim ndiyo mila ya kufuata na ndiyo dini ya haki, nayo ni tauhid, na uwezi ukafuata kama wewe hukujifunza tauhid. Kwa hiyo watu wengi katika majumba yao wanatingishwa kwa mambo haya. Ah, bwana, usituambie kitu bwana, usituletee uanswari wako hapa. Mambo haya yapo. Ah, kweli bwana, mambo haya yapo, watu wasema tu. Msije mkaona watu kule wasema tu, wale wana mambo yao tayari, wale wana waganga wao wale. Kweli bwana, haiwezekani mtu akaishi hivi hivi tu na mtu upumbavu. Ule ni upumbavu. Sasa kwa nini wewe Muislamu unakuwa na upumbavu wa kiasi hicho, na Allah amezungumza wazi kwenye Qur'an? Kwa hiyo tahadhari, ashirku billah ni jambo moja kubwa sana. Hakuna anayeweza kuleta mvua wala kuizuia mvua isipokuwa Allah. Tukio ambalo limetokea hivi juzi la mvua za mawe, lile pia asili yake inatokana na ushirikina. Watu ile sehemu ya Isaka kule walikwenda kutambika kwa sababu mvua imechelewa. Sasa sijui Allah ndiye anajua kitu gani alichokifanya. Ni ghadhab kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ghadhab haijatajwa mfano wake kitu kama kile, mawe kutoka mbinguni, hijara minas samaa. Sasa jambo kama lile linaweza kuwatokea watu wa mji wote kwa ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya watu kuendekeza mila za kishirikina. Kwa hiyo intabihu na tahadharini, ndugu zangu katika imani, na tumuogope Allah tabaraka wa taala. Allah anaweza kufanya chochote kwetu sisi. Kama sisi tuamua tunaweza kufanya chochote kwake, basi yeye anaweza zaidi kutufanya chochote sisi kwa wakati wowote ule, mambo yakabadilika. Kwa hiyo wanapotokea watu wa sampuli kama hii, tusiwakubalie hawa waganga wanaopita katika miji, hawa mafatani wakubwa hawa wanaofitinisha baina ya watu. Wenyewe wanasema ramli chochezi, ramli zote chochezi tu, wapiga ramli za uchochezi ndio hawa wanaopita katika miji, katika baadhi ya miji, wenye viti sijui ya nini, wanasimama mbele mbele kidedea kulisimamia jambo lile mpaka lipite, rambaramba apite kwenye mji. Ah, mji uwe mchafu namna hii, ah, mji haufai, watu ovu, watu wanga. Kwa hiyo watu wanachangishwa mji na viongozi wengine wa kiserikali, mwenyekiti sunani anaingia katika jambo hilo, watu wanachangishwa, rambaramba apite. Akija anakuja kwenye nyumba yako mathalan, ajue wewe na huyu ni ndugu, akwambia kwamba huyu bwana akuroga huyu. Haya yameonekana katika miji, kuna watu ndugu, baba mmoja mama mmoja, mpaka wanakufa hawasemani kwa sababu ya fitina za washirikina hawa. Vita kabisa, familia zimeparaganyika kabisa kwa sababu ya fitina za hawa washirikina. Na wachukie. Wengine wamefikia kutoka kuwaua mama zao na baba zao kwa sababu ya fitina za washirikina. Sasa twashangaa serikali hii vipi inawanyamazia watu kama hawa, watu wachochezi, mafatani, watu waongo, walaghai, matapeli, wanakuja kuwachochea baina ya watu na kukorofisha baina ya ndugu. Ramli za uongo zapigwa. Jirani yako mtu mbaya sana, jirani yako mama mmoja mfupi mfupi hivi. Sasa kwenye jirani utakosa mtu mfupi? Mama mmoja mfupi mfupi, ah, huyu mama fulani, huyu mama fulani, kesho msalimia salamu aleikum, kimya. Mara usikia nyimbo za mafumbo, maanake wana nyimbo zao za mafumbo, mara kanga, mara hivi, wapigwa mafumbo tu, mwanga mkubwa wewe. Ah, nini jamani? Kumbe tayari kashaambiwa na mganga kwamba wewe wamroga.
Wamfatafata. Sasa upumbavu huu watakiwa upigwe vita kwa kiwango cha juu kabisa, na hakuna njia ya kufanya isipokuwa kwa kufuata mila ya Ibrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma akfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصرنا على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.